بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 12 kuamkia 13 ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu Mudhar mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na risala hii mufida matia tuliyoanza risala ya pili wiki mbili zilizopita. Tukaanza risala hii kwa maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah aliyosema: i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimah ta'allumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke kujua na kujifunza masala haya matatu, bali na kuyatekeleza. Alula, sala la kwanza katika masala haya, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Lazima kila Muislamu mwanamume na mwanamke ajue kwamba Allah ametuumba na akatupa riziki na hakutuacha bure bure tu. Walam yatrukna hamala, hakutuacha bure bure tu tule na tulale na tucheze, la. Ndio maana walam yatrukna hamala. Tukaelezea masala haya ya kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo maalumu. Lengo la kutuumba, ametuumba kwa ajili tumwabudu yeye peke yake, la sharika lah. Hili ndiyo lengo la kutuumbwa sisi, kuumbwa sisi na majini. Majini na watu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu kimeumbwa na Allah, lakini majini na watu wameumbwa kwa lengo moja, hili la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Ndio kila mmoja lazima ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Allah ametuumba na kutupa riziki na hakutuacha tu bure bure, bal arsala ilaina rasula, bali alituletea mtume kwa ajili ya kutuongoza na kutuelekeza mambo ya kheri na kututahadharisha mambo ya shari. Bal arsala ilaina rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Atakayemtii mtume ataingia peponi na atakayemuasi ataingia motoni. Kwa hiyo Allah hakutuumba akatupa riziki na kutuacha bure bure tu, bali alituletea mtume. Mwenye kumtii mtume ataingia peponi na atakayemuasi mtume ataingia motoni. Walam yatrukna hamala. Tumeishia katika sharhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na akatupa riziki. Qawluhu walam yatrukna hamala, alhamalu huwa ash-shay'u al-muhmalu al-matruku alladhi la yu'ba'u bihi. الشيخ الفوزان حفظه الله يقول الهمل هو الشيء المهمل المتروك الذي لا يعبأ به, ni kitu kilichoachwa ambacho hakijaliwi, mtu hakijali, amekiwacha, hiyo ndio hamala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na anatupa riziki, hakutuacha tu bure bure kwamba ni kitu kimewachwa hakijaliwi, la. Fallahu khalaqana wa razaqana lihikma, Allah ametuumba na akatupa riziki kwa hikma maalumu. Ma khalaqana abathan wala suda, Allah hajatuumba kwa mchezo tu, wala hajatuumba bure bure. Qala ta'ala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Allah anasema hivi mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi kwa mchezo tu na kwamba nyinyi hamtarejeshwa kwetu? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi kwa mchezo tu na kwamba nyinyi hamtarejeshwa kwetu? Hapana, tumekuumbeni kwa hikma maalumu. Waqala subhanahu wa ta'ala ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhania mtu kuachwa tu bure bure baada ya kuumbwa na kupewa riziki na kuneemeshwa neema nyingi, kisha ameachwa tu, ataachwa hivi hivi tu bure. Alam yaku nutfatan min maniyin yumna, hivi hakuwa huyo mtu ni nutfa, ni tone la manii katika manii yanayotolewa. Thumma kana alaqatan, kisha akawa na kipande cha damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akamuumba na akamfanya sawa sawa. Yote hayo Allah ametuumba kwa vitu hivyo kwa ajili ya lengo lake hilo maalumu ya kwamba tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Waqala ta'ala wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwamba ni batil tu. Hapana. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya makafiri, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, adhabu kali ya moto ni ya hao waliokufuru. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa batili tu, tumeviumba kwa haki na kwa ajili ya hikma. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, adhabu kali ya moto ni ya wale waliokufuru. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, Allahu innama khalaqana wa khalaqa lana hadhihi al-arzaqa wal-imkaniyat lihikmatin adhima wa ghayatin jalila. Allah ametuumba akatuumbia hizi riziki, walimkaniyat, uwezo wa kila mtu, uwezo wa kila mtu wa kufanya mambo yake. Yote hayo ametuumbia lihikmatin adhima, kwa hikma kubwa, wa ghayatin jalila, na lengo tukufu, wa hiya an na'budahu subhanahu wa ta'ala. Hikma yenyewe, lengo lenyewe ni kwamba tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Hili ndiyo lengo ambalo kila Muislamu mwanamume na mwanamke anatakiwa mara kwa mara alijue, mara kwa mara alikumbuke, mara kwa mara lengo hili tulioumbiwa, kila mtu anatakiwa alikumbuke mara kwa mara, asighafilike nalo kila alipo, kila alipo, akiwa dukani, akiwa kazini, akiwa nyumbani, ajue kwamba tumeumbwa kwa ajili ya lengo hili. Hatukuumbwa kwa ajili ya kutembea mabarabarani na kuangalia mipira na kuangalia masinema, la. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Kwa sababu ukiwa unafikiria jengo hili na ukukumbuka lengo hili mara kwa mara, utakuwa hufanyi mchezo, humwasi Allah subhanahu wa ta'ala kila unapokumbuka lengo hili kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hatukuumbwa kwa ajili ya kufanya starehe za dunia, la. Kwa unapokumbuka lengo hili mara kwa mara unakuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kila unapokumbuka lengo hili. Qala walam yakhluqna kalbahaimi allati khuliqat limasalih alibad thumma tamutu wa tadhhabu. Allah hajatuumba kama wanyama.
Wanyama ambao wameumbwa kwa ajili ya maslahi ya watu, kisha wanakufa wanyama hao na wanaondoka. Sisi sio kama wanyama, hatukuumbwa kama wanyama. Wanyama wameumbwa kwa maslahi na manufaa ya watu, ni vitoweo, watu wanatumia vitoweo, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Sisi hatukuumbwa hivyo, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala li'annaha laysat mukallafa, wanyama hawakukalifishwa na sheria, wala maamura wala manihia, hawakuamrishwa wanyama wafanye taa, hawakukatazwa maasiya wanyama. Lakini sisi tumeamrishwa taa, tukakatazwa maasiya. Sisi sio kama wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na akatukirimu, hakutuumba kama wanyama. Ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaambia wanadamu kwamba wameumbwa na viungo vyao kamili na neema nyingi alizowaumba Allah, neema za akili, neema za macho, neema za miguu, neema ya kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Allah anasema. Kwa neema hizo si kwamba Allah ametuumba tu hivyo hivyo, la, ametuumba kwa ajili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye pekee, la sharika lahu. Kwa ni neema kubwa mtu kuumbwa ni binadamu. Je, ungeumbwa wewe ni ng'ombe, mara umechinjwa, haya huko tena duniani. Ungeumbwa ni ngamia, je? Kwa umeumbwa ni mwanadamu kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima lengo hili mara kwa mara liwe mbele ya macho yetu mara kwa mara. Qala innama khalaqana liibadatihi, hakuna vingine isipokuwa Allah ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, anasema sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki na sitaki kwao wanipe chakula mimi. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin, Allah ndiye mwenye kutoa riziki sana, mwenye nguvu madhubuti, Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala hafidhahu Allah, walam yakhluqna lihadhihi ad-dunya faqat na'ishu fiha wa nasrahu wa namrahu wa na'kulu wa nashrabu wa natawassa'u fiha wa laysa ba'daha shay. Allah hajatuumba katika uhai huu wa duniani peke yake tuishi katika maisha ya dunia na tutoke asubuhi, tutembee, tufurahike, tule, tunywe, wanatawassau fiha, tujitanue duniani katika maisha ya dunia, halafu walaisa baadaha shay, hakuna baada yake kitu chochote. La, si hivyo. Wa innamal hayatu mazraa, maisha ya duniani ni shamba. Wa innamal hayatu mazraa wa suqul lidari al-akhirah, maisha ya dunia ni shamba na ni soko la nyumba ya akhira. Natazawadu fiha bil a'mali saliha, tunachukua zawadi hapa duniani kwa amali njema. Thumma namutu, kisha tunakufa. Wanantakilu minha, tunagura kutoka katika dunia. Thumma nub'athu thumma nuhasabu wa nujaza bi a'malina. Thumma nub'athu, baada ya kufa. Thumma nub'athu, kisha tutafufuliwa. Thumma nuhasabu, kisha tutahesabiwa. Wanujaza bi'amalina, na tutalipwa kulingana na amali zetu tulizozifanya duniani. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Idhan Allah hajatuumba katika maisha ya duniani peke yake, naishu fiha wa nasrahu wa namrahu, tunatoka, tunatembea, tunafurahika, tunakula, tunakunywa, wanatawassau fiha, halafu walaisa ba'daha shay, hakuna baada ya maisha yake chochote. La, wa innamal hayatu mazraa wa suqun lid-dari al-akhirah, Maisha ya duniani ni shamba na ni soko la nyumba ya akhira. Natazawadu fiha bil a'mali saliha, tunachukua zawadi katika maisha ya dunia kwa amali njema, tunafanya amali njema. Thumma namutu, kisha tunakufa. Wanantakilu minha, tunagura kutoka duniani. Thumma nub'athu, kisha tutafufuliwa. Thumma nuhasabu, kisha tutahesabiwa. Wanujaza bi'amalina, na tutalipwa kulingana na amali zetu tulizofanya duniani. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, aljazau min jinsil amal, malipo yatakuwa kwa jinsi ya amali za mtu alizofanya duniani. Mtu akifanya kheri atalipwa pepo, ama akifanya shari atalipwa kama shari hiyo, ambapo ni adhabu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi hiya al-ghayatu min khalqi al-jinni wal-insi, hili ndiyo lengo la kuumbwa majini na watu. Hili ndiyo lengo la kuumbwa majini na watu, si ng'ombe na wanyama wengine. Ng'ombe na wanyama na wadudu hawakuumbwa kwa lengo hili, lakini binadamu na majini, watu na majini wameumbwa kwa lengo hili la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah. Qala wad-dalilu ala dhalik ayatun kathiratun tadullu ala al-ba'th wan-nushur wal-jazaa wal-hisab. Dalili ya hilo ni aya nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala zinazofahamisha kufufuliwa na kukusanywa watu na kulipwa na kuhisabiwa. Kadhalika wal aqlu yadullu ala hadha, akili timamu pia inafahamisha hili. Fa innahu la yaliqu bihikmati Allahi azza wa jalla an yakhluqa hadha al-khalqa al-ajib, kwa sababu haifanani na hikma za Allah azza wa jalla kuumba viumbe hivi vya ajabu. Wa an yaskhara hadha alkauna libani adam, na kuudhalilisha huu ulimwengu, dunia hii kuidhalilisha kwa ajili ya wanadamu. Thumma yatrukahum yamutun, kisha awaache Allah wanakufa. Wayadhhabuna biduni natija, wanaondoka duniani bila natija yoyote wala faida yoyote. Hadha abath, itakuwa huu ni mchezo, itakuwa ni mchezo. Fala budda an tadhhara nataiju hadhihi al-a'mali fi dari al-akhirah, lazima kudhihiri, lazima kuonekana faida ya amali hizi huko akhira, lazima kuonekana natija na faida ya amali hizi zinazofanya duniani huko akhira, lazima faida yake ionekane. Kama mtu amefanya amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumdhulumu, hawezi kumdhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kama alivyofanya wema. Mwenye kufanya maovu, hakuna shaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kulingana na uovu wake. Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhlimu rabbuka ahada, hawezi kumdhulumu mtu afanye amali njema halafu akaingie motoni. Hawezi kufanya hivyo kwa hikma yake na uadilifu wake, hawezi kufanya hivyo. Wala mtu muovu kafanya amali mbaya duniani halafu akamtie peponi, Allah hafanyi hivyo. La yaliqu bihikmatihi wa adlihi subhanahu wa ta'ala. Qala walihadha qad yakunu minan nas man yufni umrahu fi ibadati llahi wa ta'atihi wa huwa fi faqrin wa fi haja. Asema kwa hiyo huenda ikawa kuna katika watu wanaomaliza umri wao katika kumwabudu Allah azza wa jalla, wa fi ta'atihi, na yuko katika kumtii Allah, wa huwa fi faqrin wa fi haja, na mtu huyo yuko katika ufakiri, katika mahitaji makubwa. Mtu huyo huyo anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika ibada, hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huenda akawa katika ufakiri na mahitaji. Waqad yakunu madhluman madghutan alayhi wa mudhayyaqan alayhi wala yanalu shay'an min jazai amalihi fi hadhihi dunya, na huenda akawa mtu huyo ni mwenye kudhulumiwa, mwenye kulazimishwa mambo fulani, mwenye kudhikiwa katika maisha yake, na hapati lolote katika malipo ya amali zake Hapa duniani. Mtu huyo huyo ambaye anamaliza umri wake katika kumwabudu Allah, katika taa ya Allah, na yuko katika ufakiri na mahitaji, na huenda akawa anadhulumiwa na wenzake hapa duniani, anadhikiwa na hapati lolote katika jaza na malipo ya amali zake hapa duniani. Wa ala al-aks, na kinyume cha mtu huyo pia, yakunu minan nasi kafir, huwa akapatikana katika watu kafiri, mulhidun, mwenye kukanusha uwepo wa Allah, shirirun, mtu muovu, yasrahu wa yamrahu, anatembea mchana na usiku, anafurahika fi hadhi alhaya, wayutanaamu, ananeemeshwa, wayuta ma yashtahi, anapewa anatotamani, wayartakibu ma harrama Allah, anafanya mambo aliyoyaharamisha Allah, wayadhlimu alibada, anadhulumu watu, wayatadi alaihim, anawafanyia uadui, wayakulu amwalahum, anakula mali za watu, wayaktulu bighairi haqqin, anaua bila ya haki, wayatasallatu wayatajabbaru, anawasaliti wenzake, anajifanya mkubwa na kutakabbar. Thumma yamutu ala halihi, kisha anakufa katika hali yake hiyo. Ma asabahu shay'un min al'uquba, halijampata lolote katika adhabu hapa duniani. Yaqulu Sheikh, hal yaliqu bi'adli llahi subhanahu wa ta'ala wa hikmatihi an yatruka hadha almuti'a biduni jazaa? Je, inafanana kwa uadilifu wa Allah azza wa jalla na hikma yake kumwacha huyu mwenye kutii, mwenye kumaliza umri wake katika taa, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, anamwabudu Allah, anajiepusha na maasiya na yuko katika ufakiri na haja? Je, inafanana na uadilifu wa Allah na hikma yake amuache huyu bila kumlipa malipo mema? Haiwezekani. Na pia je, inafanana kwa uadilifu wa Allah na hikma yake wa an yatruka hadha alkafira biduni mujaza, amwache huyu kafiri aliyetakabbar katika ardhi, akadhulumu watu, akafanya maasiya mbali mbali pamoja na ukafiri wake, amwache huyu bila kumlipa moto huyu? La yaliqu bihikmatihi wa adlihi. Qala hadha la yaliqu biadlihi subhanahu wa ta'ala, hili halifanani na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanielewa vizuri? Walidhalik ja'ala daran ukhra yujaza fiha almuhsinu biihsanihi walmusiu biisaatihi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndipo amejalia nyumba nyingine baada ya nyumba hii ya dunia, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaumba nyumba nyingine ambayo atalipwa mwenye kufanya ihsan kwa ihsani yake, na atalipwa muovu kwa ajili ya uovu wake aliyoufanya duniani. Fatadhharu fihi fiha thamaratul a'mal, zitadhihiri huko nyumba hiyo ya akhira thamara na matunda na natija ya amali za duniani zitadhihiri huko nyumba hiyo ya akhira. Fatadhharu fiha thamaratul a'mal, zitadhihiri katika nyumba hiyo ya akhira thamara na natija ya amali za duniani. Fadunya daru amal, dunia ni nyumba ya amal. Wa amma al-akhirah fahiya daru jazain, imma janna wa imma nar. Dunia ni nyumba ya amal, nyumba ya kufanya amal. Ama akhira ni nyumba ya malipo, malipo ima pepo na ima moto. Fadunya daru amal wa amma al-akhirah fahiya daru jaza. Dunia hii ni nyumba ya amal, ama akhira ni nyumba ya malipo, imma janna wa imma nar, ima ni pepo na ima ni moto. Mwanielewa vizuri? Idhan walam yatrukna hamala, Allah ametuumba na akatupa riziki, hajatuacha bure bure. Kama yadhunnu almalahida waddahriyun, kama wanavyodhania hivyo almalahida waddahriyun. Almalahida ni wale wanaodai kwamba dunia ni hivi hivi inakwenda yenyewe kwa yenyewe tu, dunia hii Inajiendesha yenyewe kwa yenyewe, unakuja mchana kisha mchana unaondoka unakuja usiku. Hawa ndio almalahida wanaopinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio malahida. Ama dahriyun ndio hawa wanaodai kwamba dunia inajipeleka yenyewe kwa yenyewe, dunia inajipeleka yenyewe kwa yenyewe. Hawa ni dahriyun wanaosema ma hadhihi ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahru. Idhan almalahida wanapinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni makafiri. Amma dahriyun kadhalika ni kufar, wao wanadai kwamba dunia inajipeleka yenyewe kwa yenyewe, hawa ndio ad-dahriyun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Wanasema haukuwa huu hai wa duniani isipokuwa tunakufa na tunakuwa hai, na hakuna linalotuangamiza isipokuwa dahar. Dahar hizi zama, hizi zama tu zinakwenda, huyu anakufa huyu anakuwa hai, ni zama tu zinazopeleka hivyo, zinapeleka dunia. Wama lahum bidhalika min ilmin, hawana ujuzi wowote. Allah anasema hawana ujuzi wowote kwa hilo. Inhum illa yadhunnun, hawakuwa hao isipokuwa wanadhania dhania tu. Hadhihi maqalatu almalahida alladhina la yu'minuna bilba'thi wan nushur. Haya ni maneno ya malahida ambao hawaamini kufufuliwa na hawaamini kukusanywa watu baada ya kufufuliwa. Hawaamini kufufuliwa, makafiri hawaamini kufufuliwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi katika Qur'ani kwamba kufufuliwa ni lazima, lazima mtafufuliwa. Qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Waambie latub'athun, na hapa mtafufuliwa, kisha mtaelezewa yale mliokuwa mkiyafanya duniani, mtaelezewa, na hilo kwa Allah ni jepesi. Zama alladhina kafaru allan yub'athu, Allah anasema wanadai wale makafiri kwamba hawatafufuliwa. Zama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi, waambie kwa nini, na hapa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, hilo kwa Allah ni jepesi sana. Idhan haulai almalahida, hawa ndio wanaodai hivyo, wasio amini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asiamini uwepo wa Allah ni kafir, mulhid. Qala waqad ankara Allahu azza wa jalla alayhim, Allah amewakanusha. Faqala, akasema afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, hivi tuwafanye waislamu kama watu mujrimin, watu waovu? Ma lakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi, vipi mnavyohukumu? Mna hukumu gani hukumu hiyo? Vipi waislamu waliofanya amali njema halafu tuwafanye kama watu waovu, twende tukawaadhibu? La, sio hivyo. Waqala ta'ala am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu as-salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Hivi wanadhania wale waliofanya maovu, wanadhania kwamba sisi tutawafanya hao ni kama wale walioamini wakafanya amali njema, iwe malipo yao ni sawa? Wanadhania hivyo. Sawaan mahyahum wa mamatuhum, sawa uhai wao na kufa kwao. Saa ma yahkumun, ni mbaya hiyo hukumu wanayoihukumu. Haiwezekani watu wanaofanya maovu wawe sawa na wanaofanya mema, sio sawa. Waqala ta'ala am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihat kalmufsidina fil ardi am naj'alu almuttaqina kalfujjar fahadha la yumkin. Au tuwajalie wale walioamini wakafanya mambo amali njema, tuwafanye ni kama waliofanya ufisadi katika ardhi, au wale tu walio muttaqin wenye kumcha Allah Tuwajalie ni kama watu waovu? Hadha la yumkin, hili haiwezekani. Wala yakunu abada, wala hilo halitakuwa milele. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uadilifu wake na hikma yake, atawalipa wenye kufanya ihsan, atawalipa ihsan, na wenye kufanya maovu atawalipa kulingana na maovu yao. Hawezi akafanya kinyume hicho. Wala yadhlimu rabbuka ahada wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Idhan anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasula, bali alituletea mtume. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, atakaye mtii mtume huyu ataingia Peponi na atakaye muasi ataingia Motoni. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lamma kanat al-ibada la yajuzu an na'khudhaha min istihsanina au taqlidi fulanin wa allani minan nas, arsala Allahu ilayna rusulan tubayyinu lana kaifa na'buduhu. Ilipokuwa ibada haifai kuchukua ibada kutokana na mambo yetu tunayoyaona mazuri au kumuiga fulani na allani katika watu. Allah akatuletea mitume, arsala Allahu ilaina rusula, Allah ametuletea mitume, tubayinu lana kaifa na'buduhu, mitume hii inatubainishia vipi tumwabudu Allah azza wa jalla. Lamma kanat al-ibada la yajuzu an na'khudhaha min istihsanina, ilipokuwa ibada haifai kuzichukua ibada kwa mambo yetu tunayoyaona mazuri, kwamba mtu kila jambo analoliona zuri anamwabudu Allah kwa jambo hili. Ibada sio hivyo. Ibada hazikuwekwa hivyo kwamba kila mtu akiliona jambo fulani ni zuri basi alifanya hilo ni ibada. La. Kwa mfano mimi naona ni ibada nikiingia nyumbani kwangu nafanya rukuu, naona hiyo ni nzuri, ni ibada. La, ibada sio hivyo. Ibada zimeshawekwa. Maana msemo huu ni kwamba ibada tayari zimeshawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mitume yake. Hakuna jambo mtu fulani aone kwamba jambo hili jamani tulifanye ibada, hatumwabuduni Allah kwa jambo hili. Hakuna, ibada haipo hivyo. Mnielewa? Idhan arsala Allahu ilaina rusulan tubayyinu lana kaifa na'buduhu. Allah ametuletea mitume, mitume inatubainishia vipi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada gani ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hizo. Lianna alibadati tawqifiyya, kwa sababu ibada zimeshawekwa. La yajuzu an yu'bada Allahu bishay'in illa bima shara'ahu, haifai kumwabudu Allah kwa jambo lolote isipokuwa jambo aliloliweka mwenyewe. Ibada ameziweka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi swala, siamu, Quran, tasbih, kumtaja Allah, zote hizi ni ibada zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kilichoweka ibada yoyote katika ibada za Allah. Mtume sallam ametuletea ibada hizi kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemteremshia wahi mtume wake sallam, akatuletea na kutufundisha ibada hizi. Lakini mtume hajaweka ibada yoyote. Mtume yoyote hajaweka ibada yoyote kwa kaumu zake isipokuwa amepewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha ibada hizi. Ndio al-ibadatu tawqifia, ibada zimeshawekwa, haifai kuabudiwa Allah kwa ibada yoyote isipokuwa aliyoiweka mwenyewe Allah azza wa jalla. Falibadatu tawqifia ala ma jaat bihi ar-rusulu alayhimus salatu wassalam. Ibada zimeshawekwa kwa vile walivyozileta mitume alayhimus salatu wassalam. Falhikmatu min irsali rusuli an yubayyinu linnas kaifa ya'buduna rabbahum.
Hikma ya Allah kututumilizia hawa mitume ni kwamba mitume hawa wametumilizwa kwetu ili wawabainishie watu namna ya kumwabudu Mola wao. Ndio hikma ya kuletwa hawa mitume. Falhikmatu min irsali rusul an yubayinu linnasi kaifa ya'buduna rabbahum. Hikma ya kuletwa mitume ni kwamba wawabainishie watu, wawawekee wazi watu namna ya kumwabudu Allah Mola wao, wamwabudu kwa ibada gani. Mitume ametuletea ibada hizi zilizotoka kwa Allah. Wayanhaunahum ani shirki wal kufri billahi azza wa jalla. Mitume hawa pia wakawakataza watu ushirikina na kumkufuru Allah azza wa jalla. Hadhihi muhimmatu rusuli alayhi salatu wassalam. Hii ndio muhimu wa mitume alayhi salatu wassalam wote. Mitume wote umuhimu wao ni huu wa kutufundisha tumwabudu Allah kwa ibada gani. Mnielewa? Qala Sheikh hafidhahullah, walihadha yaqulu alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Mtu akileta ibada ambayo haikufundishwa na mitume wa Allah, ibada hiyo si ibada, ni uzushi, haikubaliwi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Hadith fi sahihain. Mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi, haikubaliwi, hata kama akiona nzuri amali hiyo, lakini maadamu haikuletwa na mitume, amali hiyo haikubaliwi, inakataliwa, si ibada tena, hiyo inaitwa ni bid'a, ni uzushi. Falibadatu tawqifia, ibada ni tawqifia, zimeshawekwa. Wal bid'u marduda, uzushi unakataliwa. Wal khurafatu marduda, khurafati zinakataliwa. Wataqlidu al-a'ma marfudhun, kuiga kwa kipofu kunakataliwa. La tukhadhu al-ibadatu illa min ash-shari'a allati jaa biha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Haichukulii ibada isipokuwa zinatokana na sheria ile aliyoileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn Qayyim rahimahullah yaqul, Allahu la yu'badu bil bid'a, Allahu la yu'badu bil ahwa'i wal bid'a, innama yu'badu bima shara. Allah anaabudiwa kwa ibada alizoziweka mwenyewe, haabudiwi kwa bid'a. Allahu yu'badu bima shara, la yu'badu bil ahwa'i wal bid'a. Mwanielewa vizuri? Kwa hiyo mitume umuhimu wao ni huu wa kuwafundisha watu ibada ambazo wanatakiwa wamwabudu Allah kwa ibada hizo. Ndio umuhimu wa mitume wote. Qauluhu bal arsala ilaina rasulan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin. Bal arsala ilaina rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala aljanna dakhala an-nar. Qawluhu bal arsala ilaina rasulan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, mtume wa mwisho. Arsalahu liyubayyina lana limadha khuliqna, Allah amemtumiliza kwetu ili atubainishie kwa nini tumeumbwa. Wayubayina lana kaifa na'budu Allah azza wa jalla, mtume atubainishie pia vipi tumwabudu Allah azza wa jalla, ibada gani zinazotakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ibada hizo. Wayanhana ani shirki wal kufri wal maasi, mtume akatukataza ushirikina, ukafiri, maasiya. Hadhihi muhimmatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, huu ndio umuhimu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad balagha albalagha almubin, mtume amefikisha ufikisho ulio wazi. Wa adda al-amana, ametekeleza amana hii ya Allah. Wa nasaha al-umma alayhi salatu wassalam, ameupa nasaha umma huu alayhi salatu wassalam. Wa bayyana wa wallaha, ameweka wazi kila kitu. Watarakana ala almihajjati albayda Lailiha kanahariha, Mtume ametuacha katika njia iliyo nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, hapotei na hapotoki katika njia hiyo isipokuwa mtu mwenye kuangamia. Mtume sallam kabla hajafariki amebainisha kila kitu tunachotakiwa tumwabudu Allah kwa ibada hizo, kila kitu, kila jambo la kheri amelibainisha na kila jambo la shari amelitahadharisha Mtume sallam kabla hajafariki. Watarakana ala almihajjati albayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa hadha kama qala, kama fi qawlihi ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekamilisha kwenu neema zangu na nimeuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu ya haki. Qawluhu man ata'ahu ay fima amara bihi dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume katika aliyoyaamrisha ataingia peponi. Bal arsala ilaina rasulan, bali Allah ametuletea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume ataingia peponi. Faqauluhu man ata'ahu ay fima amara bihi, atakayemtii mtume katika aliyoyaamrisha dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asahu, qawluhu wa man asahu ay fima naha anhu, atakayemuasi katika aliyoyakataza dakhala an-nar, ataingia motoni. Qala Sheikh hafidhahullah, wa hadha misdaquhu kathirun min al-Quran, usadikisho wa hadithi hii wa maneno haya ni mwingi katika Quran. Qala ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume ndio amemtii Allah, anayemtii mtume ndio amemtii Allah. Waqala ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hatukumtumiliza mtume yoyote isipokuwa ili atiiwe kwa idhni ya Allah. Mtume yoyote ametumilizwa kwa ajili atiiwe kwa ajili ya Allah. Waqala subhanahu, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtume ndipo mtapata hidaya. Wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtume ndipo mtapata hidaya. Waqala ta'ala, wa ati'u rasula la'allakum turhamun, na mtiini mtume ili mpate kurehemiwa. Qala Sheikh, faman ata'ahu ihtada wa dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume atapata hidaya na ataingia peponi. Wa man asahu dhalla wa dakhala an-nar, na atakayemuasi mtume atapotea na ataingia motoni. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullukum yadkhulu aljannata illa man aba, kila mmoja katika nyinyi ataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Kullukum yadkhulu aljanna illa man aba, kila mmoja katika nyinyi ataingia peponi isipokuwa atakayekataa kuingia peponi mwenyewe. Qalu ya Rasul Allah wa man yaba, masahaba wanamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, nani atakayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi ndio amekataa mwenyewe kuingia peponi, ataingia motoni. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi ndio mwenyewe amekataa kuingia peponi, ataingia motoni. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, faqawluhu sallam aba ay aba an yadkhula aljanna, wa man asani, atakayeniasi mimi faqad aba an yadkhula aljanna, amekataa mwenyewe kuingia peponi. Wasema maulama, aya za taa, aya za kumtii Mtume sallam ziko zaidi ya 30 katika Quran. Aya zinazoamrisha kumtii Mtume sallam katika maamrisho yake na kuacha makatazo yake ziko zaidi ya 30 aya za kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kataja tatu tu au nne aya za taa: man yuti'ir rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha.
Ni wajibu kumtii mtume, kwani kumtii mtume ndiyo kumtii Allah, na kumwasi mtume ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam aba ay aba an yadkhula aljanna. Wa qala sallallahu alayhi wasallam la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa dakhala an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ambayo iko katika Sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyun, hajanisikia mimi myahudi yoyote au mnasara yoyote, thumma la yu'minu bi billadhi jitu bihi, kisha asiamini hili nililolileta, illa dakhala an-nar, kama aniamini ataingia motoni huyo. La yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa dakhala an-nar, hajanisikia mimi myahudi yoyote wala mkristo yoyote kisha asiamini hili nililolileta, illa dakhala an-nar, isipokuwa ataingia motoni. Faman ata'ahu dakhala al-janna, yoyote katika mayahudi na manasara atakayemtii mtume ataingia peponi. Wa man asahu dakhala an-nar, na atakayemuasi mtume ataingia motoni. Wa hadha huwa al-fariqu baina al-mu'mini wal-kafir, hii ndiyo farik, kipambanuzi baina ya muislamu na kafiri. Upambanuzi ni kumtii mtume na kumwasi mtume. Almu'min yuti'u Allah, yuti'u ar-rasul, mu'min anamtii mtume, kafiri anamuasi mtume, lakini mu'min ndiye anayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa alfariqu baina almu'mini walkafir. Kipambanuzi cha baina ya muislamu na kafiri ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwasi. Anayemtii mtume ndiyo mu'min, anayemuasi mtume ni kafiri. Naam. Wadalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Dalili ya hilo, dalili ya maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatupa riziki, halafu hakutuacha bure bure, bal arsala ilaina rasula, ametutumilizia mtume, faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Dalili ya hilo qauluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, sisi tumekutumilizieni mtume shahidan alaykum, hali ya kuwa ni shahidi juu yenu, kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyomtumilizia Firauna mtume Musa. Faasa firaunu rasula, Firaun akamwasi mtume Musa, faakhadhnahu akhdhan wabila, tukamwangamiza kuangamiza kukubwa Firauna huyu. Idhan qawluhu wad-dalil ay ala irsali rasul, dalili ya kutumilizwa huyu mtume qauluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasula, sisi tumekutumilizieni mtume shahidan alaykum, hali ya kuwa ni shahidi kwenu, kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyomtumilizia Firaun mtume ambaye ni Musa. Faasa firaunu rasul, Firauna akamuasi mtume wake ambaye ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, tukamwangamiza Firaun kwa kumgharikisha. Qauluhu ta'ala inna, qala Sheikh ad-dhamiru raji'un ila Allah subhanahu wa ta'ala. Inna arsalna ilaykum rasula, dhamiri hii inamrejelea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dhamiru almu'adhimi nafsahu, hii ni dhamiri ya mwenye kuiadhimisha nafsi yake, liannahu adhimun subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni adhim, ni mtukufu subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba sisi tumekutumilizieni mtume ni kwamba Allah na washirika wake, la. Umeelewa?
Inna, sisi, anaiadhimisha nafsi yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba ana watu wengine au ana washirika wengine katika uungu wake, la. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr. Ni Allah peke yake. Kwa nini kasema inna? Kwa sababu ya kuiadhimisha nafsi yake. Mwanielewa vizuri? Hii inaitwa lilmuadhimi nafsahu, dhamirul muadhimi nafsahu, dhamiri ya mwenye kuiadhimisha nafsi yake. Waweza ukababaishwa barabarani ukaulizwa, Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwa hiyo Allah ana washirika wake. Hawa wasemaje? Utasemaje ukiulizwa hivyo? Si utababaika, si ndio? Jawabu lake ni nini? Aiwa, dhamiri hii inna ni ya kuiadhimisha nafsi yake Allah. Allah ni mtukufu, ndio maana anasema inna anzalnahu, inna arsalna. Tumeelewa eh? Nitakuja kuuliza wiki ijayo swali hili, intabihu. Qawluhu arsalna kadhalika hadha dhamiru al'azama, tumetumiliza. Hii pia ni dhamiru al'azama, anaiadhimisha nafsi yake. Wa maana arsalna ba'athnahu wa auhaina ilayhi, tumemtumiliza huyo mtume na tukampa wahi. Ilaikum ya ma'ashara thaqalaini aljinni wal ins, maana ilaikum, enyi thaqalaini, majini na watu. Majini na watu wote wametumiliziwa mitume kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Qala khitabun li jami'i nnas, hii ni khitabu wanaambiwa watu wote. Lianna risalata hadha ar-rasul ammatun li jami'i nnas ila an taquma as-saa, sababu ujumbe wa mtume huu Muhammad sallam unaenea kwa watu wote mpaka kitakaposimama kiyama. Mitume wengine wote wamepelekwa kwa jamaa zao, Mitume wengine wamepelekwa kwa jamaa zao, lakini Mtume Muhammad kapelekwa kwa jamaa zake Makuraish na pia kwa watu wote duniani. Hakupelekwa kwa jamaa zake peke yake Makuraish, la. Inni rasulullahi ilaikum jamia, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaikum jamia, waambie enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote, si kwa jamaa zake peke yake. Hii ni moja katika sharafu na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mitume wengine wote wamepelekwa kwa jamaa zao. Wa ila thamuda akhahum saliha wa ila adin akhahum huda. Kila mtume kapelekwa kwa jamaa zake, lakini Mtume Muhammad hakupelekwa kwa Makuraish peke yao, amepelekwa kwa watu wote, kuonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shahidan alaykum ay inda Allahi subhanahu wa ta'ala yawm alqiyama biannahu ballaghakum risalata Allah. Allah ni shahidi juu yenu kwa Allah azza wa jalla siku ya kiyama kwamba amekufikishieni ujumbe wa Allah. Mmenielewa? Mtume sallam ni shahidi juu yetu kwa Allah siku ya kiyama kwamba amefikisha ujumbe wa Allah. Wa aqama alhujjata alayhim, amesimamisha hoja juu yenu, kama qala ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ametumiliza mitume hali ya kupeleka habari za furaha kwa waumini na hali ya kuhofisha kwa makafiri, ili isipatikane kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada ya mitume. Baada ya kutumilizwa mitume hakuna mtu atakuwa na hoja siku ya kiyama, mimi nilikuwa sijui tauhid, mimi nilikuwa nafanya ushirikina sijui tauhid. Hoja hiyo haitakuwapo, mtu hatakuwa na udhuru wowote, hoja imeshasimama kwa kuletewa mitume hawa. Fala ahada yawma alqiyama yaqul ana lam adri anni makhluqun lilibada. Hakuna yoyote siku ya kiyama atakayetoa hoja na kusema mimi sikujua kwamba nimeumbwa kwa ajili ya ibada, nimeumbwa kuja kucheza boli tu, nilijua ni boli tu. Hatakuwa na hoja hiyo. Ana lam adri madha yajibu alayya, mtu aseme mimi sikujua jambo gani linawajibika kwangu, sikujua hilo. Wala maadri madha yahrumu alayya, sikujua jambo gani ni haramu juu yangu.
Hakuna hoja hiyo. La yumkinu an yaqula hadha, haiwezekani mtu kusema hivi. Lianna ar-rusula alayhim salatu wassalam qad ballaghatuhum, mitume wa Allah alayhi salatu wasallam wameshafikisha ujumbe wa Allah. Wa hadhihi al-ummatu al-muhammadiyya tashhadu alayhim, na umma huu wa Muhammad unashuhudia juu yao. Qala ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah anasema, na kama hivi tumekujalieni nyinyi ni umma ulio kati na kati, ili muwe mashuhada kwa watu, ili muwe ni mashahidi juu ya watu, na awe mtume ni shahidi juu yenu. Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na awe mtume ni shahidi juu yenu. Fahadhihi al-umma tashhadu ala al-umami as-sabiqa yawm al-qiyama anna rusulaha ballaghatha risalati llah. Umma huu utakuwa ni mashahidi, umma huu utakuwa ni mashahidi kwa umma zilizopita siku ya Kiyama kwamba mitume wao wamefikisha ujumbe wa Allah. Mimma yajidunahu min kitabillahi azza wa jalla, katika yale walioyapata katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Lianna Allah qassa alaina nabaa al-umami as-sabiqa warusuli wama qaluhu liumamihim, sababu Allah ametuelezea katika Quran habari za umma zilizopita na mitume wao na yale mambo ambayo mitume waliwaambia, yote yamo katika Quran. Kila mtume aliwaambia jamaa zake, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Kwa sisi ni mashahidi wa umma zilizopita siku ya Kiyama, na mtume ni shahidi juu yetu. Kullu hadha arafnahu min kitabillahi azza wa jalla, yote haya tumeyajua katika kitabu cha Allah azza wa jalla, alladhi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.